Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba kupitia dirisha dogo la usajili kuna baadhi ya washambuliaji ambao watasajiliwa Yanga, washambuliaji ambao watakuja kuimarisha safu ya ushambuliaji ndani ya Yanga. Unaambia kwamba Yanga lengo lao kwa sasa ni kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha VPL. Mara baada ya hapo wanataka washiriki klabu bingwa kwa msimu ujao, na ndio maana wanaimarisha kikosi chao. Tukiangalia safu yao ya ulinzi ni imara kabisa, safu yao ya katikati angalau, lakini pia safu ya ushambuliaji kidogo haijakaa sawa. Lakini tunaona hivi kama akitua Ntibazonkiza tarehe 15 na wakaongezea na kifaa kimoja, basi watakuwa na kikosi bora kabisa na huenda wakachukua ubingwa kwa msimu huu 2020 2021. Tetesi za usajili ambazo zinaendelea kabla ya tarehe 15 dirisha dogo kufunguliwa kwa msimu huu 2020 2021, unaambia kwamba injinia wa GSM Hersi Said huenda akatua tena Kongo. Kuna saini ya mshambuliaji mwingine ambaye ni hatari kabisa anayefahamika kwa jina la Jean Mark Makusu. Jean Mark Makusu muda wowote huenda naye akatua Yanga, kwa sababu kupitia dirisha dogo la usajili Engineer Hersi Said atatua Kongo kwa ajili ya mazungumzo ili mchezaji naye huyo aweze kutua Jangwani. Na ukiangalia mchezaji huyo amewahi kutumikia klabu mbalimbali ikiwemo AS Vita, na miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli wakati Simba ikiambulia magoli 5-0 kwenye mchezo ambao ulichezeka klabu bingwa, basi na mchezaji huyo aliweza kufunga, Jean Mark Makusu, mchezaji wa timu ya taifa ya DRC Congo, lakini pia ametumikia klabu mbalimbali. Sasa mchezaji huyo naye atakuja hapa Tanzania kujiunga na wana Jangwani, japo mazungumzo yataendelea pale mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi. Nitaomba tuanze habari moja kwa moja, lakini pia na hizo habari za usajili nitaweza kuzizungumzia. Umekuwa mwanzo mzuri sana kwa msimu huu kwa mashabiki wa Yanga ambao wameshuhudia timu yao ikicheza mechi 10 bila kupoteza mchezo. Baada ya misimu mitatu ya machozi, jasho na damu, hatimaye msimu huu wanayanga wanalo la kujivunia kutokana na uimara wa kikosi chao. Habari njema zaidi ni kuwa mambo yanaendelea kunoga pale Jangwani, kwani kikosi kimeendelea kuimarishwa. Mwezi uliopita Yanga ilitangaza kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi ambaye anakuja kuungana na kocha Said Kaze ambaye ana asili ya nchi hiyo. Ntibazonkiza anaanza rasmi kuitumikia Yanga Novemba 15, ikiwa ni siku ya kwanza rasmi ambayo mkataba wake unaanza. Nyota huyu atajiunga na mabingwa hao wa kihistoria baada ya kumaliza majukumu ya timu yake ya taifa. Ntibazonkiza ni silaha muhimu sana kwa Yanga na anakwenda kumaliza changamoto katika eneo la ushambuliaji ambalo kasi yake imekuwa ni ndogo. Ntibazonkiza ni namba 10 asilia, nafasi ambayo ndani ya kikosi cha Yanga imekosa mtu wa kudumu. Inaelezwa kuwa GSM pia imepanga kuongeza mshambuliaji mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kufunga katika usajili wa dirisha dogo. Engineer Hersi Said anaweza kurejea pale DRC Congo kumalizana na ile injini ya mabao Jean Mark Makusu msimu huu. Hesabu ya Yanga ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ili kupata tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa msimu ujao. Kiungo fundi wa Yanga Sports Club Carlinhos amepona majeraha yaliyomweka nje kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Anatarajia kuwa sehemu ya kikosi cha kocha Cedric Kaze kuelekea michezo ya ligi kuu baada ya mwezi huu. Carlinhos hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza Yanga ikikabili Simba mwishoni mwa wiki iliyopita na kulazimisha matokeo ya sare ya bao 1-1. Kaze alimuondoa kikosini baada ya kuwa amefanya mazoezi kwa takriban siku mbili tangu apone majeraha. Yeye pamoja na Balama Mapinduzi ndio wachezaji pekee ambao hawajapata nafasi ya kuitumikia kikosi cha Kaze. Wakati alipotua nchini kuinoa Yanga, Kaze alimtaja Carlinhos kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora waliosajiliwa licha ya kuwa usajili wake hawakufahamu mapema. Kaze alisema Carlinhos ni mchezaji ambaye aliyekamilika kiufundi na kitu ambacho anataka kumuongezea ni kuimarisha physique yake ili awe na mchango mkubwa zaidi kwenye timu. Pengine mchezo wake wa kwanza unaweza kuwa dhidi ya Namungo FC tarehe 22 Novemba kwenye uwanja Benjamin Mkapa pale ligi itakaporejea baada ya mapumziko ya kalenda ya CAF. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeruhusu mashabiki kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2021 kati ya Tanzania na Tunisia ambapo utapigwa Novemba 17, 2020 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, kuhusiana na habari hii una maoni gani? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.